Mimi nimekuja kuwasalimia, lakini pia kuja kuwapa salamu za serikali. Nchi yetu sasa, Watanzania wanajua tarehe 10 kuna jambo letu kubwa nchini Kongo. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada ambazo amezifanya kwa muda mrefu za kuinua viwango vya michezo mbalimbali, mpira wa miguu ukiwemo, anatoa salamu kwenu wachezaji wa timu ya taifa na anawatakia kila laheri kwenye maandalizi haya, lakini pia anawatakia kila laheri kwenye mchezo wetu utakaochezwa kule Kongo na baadaye kurudi hapa nchini. Na Watanzania wamelipokea hili na wana matumaini makubwa nanyi. Kwa hiyo kila mmoja aone analo jukumu kubwa kwako wewe mwenyewe, lakini kwa nchi yako. Mheshimiwa Rais alichofanya kwanza ni kutoa usafiri wa uhakika. Ndege itakuwa imeandikwa Air Tanzania na Watanzania mtakuwa mnashuka kufanya kazi yenu kule na kurudi. Hiyo ni jambo kubwa na tunaamini tutapata mafanikio. Wachezaji wetu, kamilisheni mazoezi na kesho msafiri, nenda kaliwakilishe taifa. Unajua nchi yetu kwa jitihada za rais wetu amefanikiwa kushawishi mashirikisho ya mpira wa miguu ya Afrika na hata pia FIFA kuiona Tanzania kuwa ni nchi ambayo imeamua kuboresha viwango vya michezo, mpira wa miguu ukiwemo. Na tumeanza kuona heshima tunayoipata ya kuwa wenyeji wa baadhi ya mashindano ikiwemo na CHAN ambayo itachezwa kuanzia mwezi Februari mwakani, lakini pia AFCON ambayo itachezwa mwaka 2027. Sisi huku tunahangaika kutengeneza vigezo ili michezo mingi na timu nyingi zije hapa Tanzania kwa sababu zitafungua fursa. Hiyo tunaenda nalo, na kwa bahati nzuri shirikisho la mpira wa miguu linafanya kazi yake vizuri sana kutengeneza vigezo na mazingira hayo. Sasa jambo kubwa ambalo tunalo ni maandalizi ya timu yenyewe. Huko hatuna mashaka, nyie mpo, nyie hamna tofauti na timu nyingine yoyote ile na wachezaji wengine wote wale. Kwa hiyo tunaamini mnaweza na tutapata heshima kama ndugu zetu waliomaliza wakashinda Ivory Coast. Sisi tunajua mna uwezo, tunawaona na tunawajua vizuri. Mshikamane,